We glorify your name Jesus. Unaweza, una nguvu na mamlaka. Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe Yesu. Unastahili sifa na ibada, unastahili kuinuliwa, unastahili kuabudiwa. Jioni ya leo umekuwa mwaminifu Yesu Kristo, umetuwezesha kufika mahali hapa. Ni kwa neema yako Bwana na ni kwa nguvu zako. Heshima na shukrani zote tunarejesha juu mbinguni Bwana. Imidiwa, tukuka, heshimika Bwana, maana unastahili. Ee Yesu mwana wa Mungu, tunakualika katika madhabahu haya, tunakualika katika nyumba hii. Kona zote nne, mtakatifu wa amani, tunaomba neema na kibali, tunaomba nguvu zako na mamlaka na ukombozi wako. Ni kwa maana unastahili sifa na ibada. Sijaona Mungu mwingine aliye kama mtakatifu. Wewe ni Mungu wa kushinda, wala wewe sio Mungu wa kushindwa. Ee Bwana mabwana, ninaomba neema na kibali, naomba ushindi na kuongozwa na wewe. Jina safi la Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini. Amen. Praise God. Leo tunaenda kujifunza kitu kidogo tu. Kwa majina naitwa Pastor Millicent Ondieri. Niko chini ya mtumishi wa Mungu Bishop Andati. Tunaenda kujifunza kuhusu how to rise after falling spiritually. How to rise after falling spiritually. Jinsi ya kuamuka tena baada ya kuanguka kiroho. How to rise after falling spiritually. Number 1 nimeandika, falling spiritually doesn't mean you have failed God. It means you are still a human, still in need of his grace. Kuanguka kiroho haimaanishi ya kwamba eti umemwacha Mungu. Kuanguka kiroho haimaanishi kwamba umedisappoint Mungu. Bali ina maana ya kwamba wewe bado ni mwanadamu na wewe bado kwa dunia kuna mitego. Duniani kuna mambo mingi ya kupitia. Unapoanguka kiroho unaweza kuwa umekwazwa, huwezi jua. Kuna mahali unaweza kukwazwa hapa duniani, tumebeba vitu vingi sana. So kuna wale ambao wana grow kiroho, lakini inafika mahali unapata vikwazo, unapata mambo mingi imekukwaza, mambo ya ndoa, mambo ya kazi, unapata umekwazwa na rafiki yako. Unapokwazwa hivyo, haustahili kutoka nje ya Mungu, haustahili kutoka katika uso wa Bwana, kwa sababu ina maana kwamba wewe ni mwanadamu, na sisi kama wanadamu tuko tuna ile neema ambayo inatutosha. Tunapoanguka tunastahili kurudi mbele za nani? Mbele za Mungu. So unapoanguka kiroho haimaanishi kwamba wewe sio wa Mungu tena. Haimaanishi kwamba wewe haustahili mbele za Bwana. Hapana. Unaanguka kiroho, na unapoanguka kiroho inakustahili wewe utoke urudi tena kwa huyo Baba. Si ati uanguke, for example umefanya makosa, umekosea mtu, umekosea jirani, umetusi mtu, umeongea vibaya kwa mtu, na wewe unajua kwamba wewe ni Mkristo. Haustahili kwa sababu umeongea vibaya utoke uende, ama useme ya kwamba sitaenda kanisani tena eti kwa sababu nimemwongelesha vibaya, ama kwa sababu kuna mtu amekuongelesha vibaya na huyo mtu amefanya umekwazika ndani yako. Haimaanishi utoke mbele za Bwana. Mtafute Mungu zaidi. Kwa kuwa Mkristo amesema ya kwamba sisi wote ni wakosefu hapa duniani. Hakuna yule ambaye ni mkamilifu hapa duniani. Kwa ukiwa Mkristo lazima ulearn how to go before God. Ulearn jinsi ya kumrudia Mungu. Watu wengi nafika mahali unapata wanashindwa kuendelea. Wengi wanafika mahali unapata wanashindwa kusonga. Wengi wanafika mahali unapata ya kwamba vikwazo vimekuwa vingi mpaka wanashindwa kusonga. Ila Biblia inatuambia kwamba tukisoma katika kitabu cha Proverbs, in the book of Proverbs, Zaburi, Katika kitabu cha Zaburi, no, nini, Mithali, I mean, sorry. Mithali. Proverbs ni Mithali. Mithali 24 mstari wa 6 inasema ya kwamba kwa maana mwenye haki anguka mara saba akaondoka tena, bali wasio haki hukwazwa na mabaya. Haleluya. Nitarudia tena. Kwa maana mwenye haki huanguka mara saba akaondoka tena, bali wasio haki hukwazwa na mambo ya dunia. Yule ambaye ni mwenye haki, yule ambaye ni wa Mungu, yule ambaye ameteuliwa na anaamini kwamba mimi ni wa Mungu, anaamini kwamba mimi ni mwenye haki. Unapojikwaa, unapoteleza, hauna nguvu ya kuenda tena. Unapojikwaa unakuwa na nguvu ile ya kusimama, ya kuendelea na mwenendo ya Kikristo. Lakini unakuta kwamba yule ambaye hana haki, anapojikwaza, anapoingia katika majaribu, anapoingia katika vitu ambavyo vistahili, unapata yeye mwenyewe anaondoka, kwa sababu anajijua kwamba yeye hana haki. Anajua kwamba mahali ambapo amekanyaga sio line ya Mungu, so yeye anaenda ashughulike hata kurudi kwa Mungu. Lakini wewe ambaye unamuogopa Mungu, wewe ambaye unamheshimu huyu Mungu aliye juu mbinguni, wewe ambaye unatembea katika lineage yake, wewe ambaye unatembea katika mafundisho ya Bwana, unapoteleza unajikuta umenyenyekea mbele zake, mpaka unaanza kujiuliza maswali, unasema Mungu nisamehe, kwa sababu unajua hapa mahali umekosea. Unakuwa na wepesi ndani ya roho yako kusema kwamba Mungu Mwenyezi Mungu, naomba ukanisamehe. Unapotenda dhambi hivi na wewe ni mwenye haki, hauwezi maliza 2 seconds kama hujajua kwamba umekosea. Mkristo ukifanya dhambi lazima utajua kwamba umekosea. Kwa nini? Utajihukumu wewe mwenyewe. Utasikia kwamba hii kitu ambayo nimefanya si kitu kizuri. Hapa mahali ambapo nimekanyaga sio mahali pazuri. Nastahili kurudi kwa nani? Kwa Mungu. So ukiwa Mkristo unajikuta kwamba unakwazwa, unasikia roho yako haiko sawa. Unaanza kujihukumu mwenyewe. Lakini ukipata kwamba unafanya tu dhambi na you are okay with it. Unapata unafanya dhambi na hiyo dhambi uko sawa tu nayo. Unatusi mwenzako pale nje unapata uko sawa nayo. Unajibu watu wazima na unajua tu unaona uko sawa nayo. Ujue ya kwamba hapo kuna ile uungu ambaye haiko ndani yako. Unapata kwamba Ukristo ambao uko ndani yako ni Ukristo uchache sana. Unakuja tu kwa ibada kwa sababu unakuja. Lakini ukitaka kujua kwamba umebeba roho wa Mungu, ukitaka kujua kwamba uko na Mungu ndani yako, lazima kuna vitu ambavyo utafanya, na hizo vitu lazima ndani yako utajua kwamba ninafuata njia za Baba ama ninafuata njia za Shetani. Haleluya. Kwa kuwa Mkristo haikuangi rahisi sana. Unapata kuna mitego mbalimbali. Kuna mambo ambayo inakukuta kila wakati, kila mara unajikuta kwa mitego. Ndio maana amesema ya kwamba ombeni usiku na mchana, tubuni kila mara, kila wakati, kwa sababu Mungu alijua ya kwamba hakuna yule ambaye ako hapa duniani na hana dhambi. Hangetuambia kwamba tubuni kila wakati, angeacha tukae hivyo basi hatungekuwa tuna dhambi hapa duniani. Kila mtu angekuwa na freedom yake hapa duniani, ungekuwa unafanya kitu na unaenda. Lakini Mungu alijua kwamba kila mmoja ana dhambi hapa duniani, na ndio maana alikuja akatuambia kwamba tubuni kila mara, ombeni kila mara, ili hiyo neema ya Mungu iweze kutubeba. Haleluya. Neema, kukuwa na neema ya Mungu haikuangi rahisi, lakini ni wewe mwenyewe uitikie, wewe mwenyewe ukubali, ujue kwamba njia ambayo inatembea sio njia tu hivi hivi. Njia ambayo nimeshika sio njia tu ya kutembelea hivi hivi. Lazima ujue kwamba yule ambaye nimebeba ndani yangu nitapigwa vita sana, ni kwa sababu ya kile kitu ambacho kiko ndani yako. Ndio maana Yesu Kristo alisema ya kwamba ombeni kila wakati, tubuni kila wakati, kwa sababu anajua hapa duniani ame experience maisha ya dunia.
Yesu Kristo ali experience maisha ya dunia. Anajua vikwazo zote za hapa duniani. Anajua mapito yote ya hapa duniani. Na ndio maana alisema ya kwamba tubuni kila mara, ombeni kila mara, ili muweze kumaintain hiyo neema ya Bwana. Ili muweze kumaintain kubeba hiyo neema tu ya Bwana. Kwa sababu sio wengi ambao wamejaliwa kubeba neema. Sio wengi ambao wamejaliwa kumbeba huyu Mungu, ni wachache sana. Wengi wanakuja tu ni kwa ajili ya kukuja, wanataka labda kuonekana wamekuja. Wengine wanakuja ni kwa ajili ya matatizo. Unapata mtu ametoka kwake anakuja kwa kanisa eti kwa sababu anakuja kwa matatizo yake. Akuji ni kwa ajili anataka kutafuta uso wa Bwana. Akuji ni kwa ajili anataka kumuona huyu Mungu. Yeye anakuja ni kwa ajili anataka afanikiwe katika maisha yake. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini unapombeba Mungu, unajua kwamba umebeba Mungu ndani yako. Hata ukiwa na shida yoyote ndani ya nyumba yako, utapata hayo matatizo na hayo mawazo yanatoka ndani yako. Unapoingia katika nyumba ya Bwana, unasikia uko na kiu sana ndani ya moyo wako. Haleluya. Ukiwa na nafsi ya kutamani sana Mungu, ukitaka kujua kwamba you have a spirit of God, you will feel inside you. Utahisi ile wakati ambapo nafsi haina chakula. Haleluya. Kuna wakati ambapo nafsi inakosa chakula, chakula cha kiroho. Amen. Sio chakula tu ya kukula. Nafsi inakosa. Kuna ule wakati ukiwa Mkristo wa kweli, lazima kuna ule wakati utakuwa unatamani sana kulisha nafsi yako. Kuna ule wakati utafika utatamani sana kulisha ile kitu ambayo iko ndani yako, kulisha Mungu aliye ndani yako. Na kulisha Mungu aliye ndani yako utamlisha kwa njia gani? Hivi venye umekuja kusikiza neno la Mungu na kujijenga, hivyo ndivyo kulisha hiyo spirit ambayo iko ndani yako. Hii maombi ambayo umekuja hapo, utajigundua ya kwamba na niko kweli niko na kitu ndani yangu, Mungu ako ndani yangu. Kwa nini? Una kiu ya kutoka kwa nyumba yako na kuenda kanisani ili ukae chini usikize ibada. Lakini unapokaa katika nyumba yako unasikia ya kwamba mimi sisikii kwenda hiyo kanisa, sisikii hata kukanyaga kule. Ujue kwamba kuna spirit fulani ambayo imeattack nafsi yako. Unapata ya kwamba hiyo nafsi ina nguvu zaidi kuliko nafsi ya Mungu. Haleluya. Kwa sababu huu mwili wa juu tumepewa tu mwili, lakini kuna watawala mara mbili. Kuna utawala mara mbili. Kuna utawala wa kiroho na kuna utawala wa giza, wa ulimwengu wa giza. Kwa kama Mkristo, ukitaka kujua kwamba wewe ni Mkristo ambaye umebeba Mungu, hii roho ya utawala wa giza utapata ya kwamba haina nguvu sana kwako. Yesu, utajikuta katika matatizo, utajikuta katika maneno mengi, utajikuta katika vikwazo, lakini utapata ya kwamba hii roho haina nguvu yoyote. Lakini kuna hii roho ambaye ni ya mwangaza, hii roho ambaye ni ya mbinguni, inapigania maisha yako. Utakuta ya kwamba kwa hii roho unakuta inakutia nguvu ndani yako ya kwenda kusikiza neno la Bwana. Inakutia nguvu ya kuingia katika maombi ukiwa hata kwa nyumba yako. Inakutia nguvu ya kutoka kwa maneno ya watu, kwa ploti. Unasikia tu roho yako inakata, mimi sitaki kukaa hapo. Unaenda kwa rafiki yako unapata, mimi sitaki kukaa hapo, wacha tu nitoke niende. Kwa sababu ile nafsi ambayo uko nayo na ile nafsi ambayo huyu mtu mwingine ako nayo ni nafsi mbili tofauti. Unapata huyu nafsi yake na yako haiendani. Ukikaa hapo dakika mbili unasikia kwamba hii roho yangu sisikii kukaa hapa. Na wewe ni Mkristo, unasikia uende kwa nyumba, wacha niende tu nikae peke yangu niombe. Wacha niende peke yangu nikae nisome Biblia. Wacha niende peke yangu nikae nikameditate about God. Lakini unapata kuna huyu rafiki ambaye yeye ako tu hapo. Yeye kazi yake ni kuongelelea watu. Kazi yake ni kuongelelea vitu vya dunia. Yeye hataki kujua Mungu anataka nini ndani ya maisha yake. Haleluya. Lakini unapombeba Mungu, anakupea signs mingi sana katika life yako. Anakupea signs mingi sana ndani ya maisha yako. Ukitembea barabarani unapata uko na signs za Mungu ndani yako. Lakini kama wewe sio Mkristo, kila kitu duniani unaona ikiwa normal. Hata unapoambiwa ya kwamba kuna kitu fulani inafanyika mahali, huwezi chukulia serious. Utaiona kila kitu ikiwa nini? Ikiwa normal. Kwa sababu wewe hauna roho ambaye anakuongoza ndani yako. Do you know, shetani akishajua ya kwamba amekuweza, hakuna siku ambaye atakuja hata kwa maisha yako. Yeye anashajua, ashakuweka chini. Anajua kwamba asha take over hiyo mwili wako. Ashaeka agents ndani yako. So wewe mwenyewe usipopigana hizo ma agents za kipepo, Usipopigana hizo maagent ambazo zimewekwa ndani ya maisha yako ili zitoke, utapata kuna wakati ambapo unashindwa kimaisha. Unapata ya kwamba unakwazwa kidogo, unaanguka chini. Unakuja hapa kanisani, mtu anaongea kitu kukuhusu, unaisha. Unasema ya kwamba hata hiyo kanisa sitaenda. Kwa sababu gani? Haujajua ile kitu ambayo iko ndani yako ni gani. Haujui kudifferentiate about God na about the spirit of the darkness. Hallelujah. Wakati ambapo utajua kudifferentiate, ujue kwamba Roho wa Mungu anasema nini na roho wa shetani anasema nini, hapo utaenda katika njia iliyo sahihi. Hallelujah. Namba 2, nimeandika ya kwamba the enemy wants you to believe that once you fall you are finished. But God says, adui yako anataka amini ya kwamba ukiwa umeanguka umeisha. Anataka kukufinyilia kwa ukuta, akuonyeshe ya kwamba hapo mahali ambapo umefika ama hapo mahali ambapo umekanyaga wewe unaweza ukapita. Hakuna kitu ambacho kinaweza kuja mbele yako ukapata, unaweza ukapita. Hakuna kitu ambacho kinaweza kuja mbele yako ukapata ya kwamba hauwezi pita. Ukipata kuna mtego ambayo iko mbele yako ama kuna vikwazo ambazo ziko mbele yako, jua Mungu anajua kwamba utapita. Hawezi akakupea kitu ambacho huwezi ukapita. Haleluya. Lakini kuna hao maadui, kuna watu tofauti tofauti, marafiki. Wakiona labda ulikuwa na kazi, wanaona hiyo kazi inaisha, inadidimia. Wanaona hiyo kazi kwamba haiendelei, haiendi mahali. So wanaanza kufurahia ndani yao. Unaweza ukafikiria kwamba ni rafiki yako, kumbe ni adui wako. Unaona anafurahia, kwanza anakuja sana, ikiisha chini ikianguka, unapata huyo adui amekuja amekaa hapo kwa hiyo kazi, anajifanya vile anakutia moyo. Akiona kwamba mnalumbana na bwana yako kwa nyumba ama ndoa yako haina amani, ndio unapata huyo adui ama huyo rafiki anakuja kwa hiyo nyumba, anaanza kupatia advice. Hiyo advice ambayo anakupea si eti ni kwa sababu mmekosana. Kuna wale ambao wanakuja ili waone venye unaanguka, waone venye unaisha. Wanaingia kwa kazi yako waone venye unaisha. Lakini Mungu anasema vipi? Yeye anajua. Tutasoma katika kitabu cha Mika 7 mstari wa 8. Mika 7 mstari wa 8. Unapata wakati ambapo unaanguka, maadui wako wanakuwa na furaha sana. Unapata wakati ambapo unafika mwisho katika maisha, wanakuwa na furaha, lakini hawawezi kuonyesha. Kuna wale marafiki vidudu mtu. Wanataka tu kuona, wakikuona umeendelea, utaiona huyo mtu katika nyumba yako. Lakini ukianza tu kumlilia shida, unamwambia ya kwamba nakwambia mume wangu tumekosana, ama umwambie kazi yangu haiko sawa inaanguka. Unapata huyo adui anakuja kwako kabisa. Ndio anajua kukusongea kabisa, mpaka anaanza kupatia advice venye utamuacha. Yeye hajui kujenga, yeye anajua kuharibu. Haleluya. Mika 7:8 inasema ya kwamba nitasimama tena, nikaapo gizani Bwana atakuwa nuru yangu. Bwana Yesu apewe sifa. Nitarudia tena. Usifurahi juu yangu, e adui yangu, niangukapo nitasimama tena, nikaapo gizani Bwana atakuwa nuru yangu. Bwana Yesu apewe sifa. Mwenzako anapoanguka, unaona mwenzako ameanguka. Unaona mwenzako anapitia shida mbalimbali. Unaona mwenzako amefika mahali ambapo haezi akapita. Wewe kama Mkristo hufai kumwangusha, hufai kumkatia tamaa. Wewe kama Mkristo unafaa umshike mkono. Inafaa umuinue, umpe nguvu ya kupita hiyo mlima, umpe nguvu ya kupita hayo mabonde, umpe nguvu ya kupita katika huo mto mwingi, huo mto ambao umejaa. Ufai kumpatia ile unamwambia kwamba hapa mimi hata mimi naona hapa mahali huwezi enda. Ndoa watu wamekosana, umeenda kusolve. Unaanza kumwambia kwamba ana huyu bwana wako hata kwangi mzuri, namjua. Nilimuona mahali na mtu, namjua kabisa. Mpaka unaanza kupea bwana wake advice, hii kitu unafanyanga si mzuri. Unatarajia huyo mwanamke akae bado? Hawezi akaketi, atatoka. Lakini ukiwa Mkristo, Ukiwa Mkristo yule ambaye amebeba neema na anapenda kuleta amani mahali, hata kama uliona huyo mwanamume ama mwanamke ako mahali na mtu, ukienda katika hiyo nyumba hauwezi anzisha hiyo story ya kwamba tulimuona. Unapoenda katika hiyo nyumba huwezi sema ya kwamba alifanya kitu fulani na ndio maana unaanguka. Lazima uwape moyo, lazima uwatie nguvu ya ndoa, lazima uwaambie kwa sababu venye watafanya ili wavuke hiyo kitu ambayo inawasumbua. Wengi wetu tunaanza kutembea nao, tunaanza kuambia hata mimi niliachana na huyo mwingine. Hata ukiacha tu utaishi. Huko na unajuaje kama akimwacha ataishi? Bwana Yesu apewe sifa. So unapokuwa Mkristo ambaye unasikia kwamba kuna mahali kuna shida, unafaa wewe ukuwe msaada katika maisha ya huyo mtu. Inafaa wewe ukuwe mtu wa kumshika mkono, sio mtu wa kuharibu, sio kwenda pale kwa sababu ana shida. Enda pale hata wakati ambapo anafurahia. Haleluya. Usibakie tu mahali pamoja. Ikiwa ni wewe, ikiwa ni rafiki yako, ikiwa ni wewe Mkristo, usikae tu hapo. Usingoje kila wakati kulilia watu shida. Learn to solve your own problem. Haleluya. Sio kila mtu anaweza solve nini problem yako. Sio kila mtu. Hata kwa rafiki yako mnatembea naye usiku na mchana. Learn to solve your own problem. Shida zako sio ati ni shida kama zangu. Labda kuna shida huwa anaona mkiwa na mume wako alafu mnaniletea story ati nimekosana. Unatarajia nikwambie nini? Nitakwambia kitu ambaye haistahili. Mimi nitaharibu. Nitataka muachane kwa sababu inanikwaza mkiwa na yeye. Lakini ukilearn kusolve story yako, ukilearn kusolve maisha yako, wewe mwenyewe utapata unaenda mbali. Haleluya. Hivyo tu same same kwa Mungu. Unapokuwa kiroho, lazima ulearn how to build your inner part, how to build your spirit. Lazima ulearn. Haleluya. Hauwezi tu kaa ati unaona kwamba unaanguka, kikwazo kimekuja ama vita vimeanza katika huduma, alafu unapata ya kwamba hauwezi tena ukaendelea. Unapata ya kwamba huwezi tena ukasonga mbele. Ni kwa sababu vita zimeanza kwa ministry. Ama mtu amekuletea vita kutoka kwa ministry. Lazima ulearn kuamka tena. Lazima ulearn kusimama tena. Kama Mkristo lazima ulearn nitatembea aje katika hii njia. Ninapopata watu wanakwazana mahali, nitatoka aje katika huo mtego ili nimrudie Mungu wangu. Haleluya. Umeenda mahali unapata watu wanapiga mshenee, watu wanaongea kabisa. Wanaongea kuhusu mshirika kanisani, wanaongea kuhusu mtumishi wa Mungu. Na wewe pia wewe uko mmoja wao hapo. Istahili kabisa. Haistahili. Inafaa wewe ukuwe kielelezo kizuri. Mtu mzuri ambaye anaweza kusema ya kwamba hapa mahali ambapo mnafanya si vizuri. Hata ukipata wanaongea story gani na inakuwa mzuri aje, as long as inaongelea watu wa ministry, waambie tu hapa mahali ambapo unafanya si mzuri. Hii njia ambayo unaenda si mzuri. Kwa sababu spirit yako haitakuwa na uwezo ya kukaa mahali hapo, kwa sababu unajua kwamba kile ambacho umebeba hakiruhusu wewe kukaa katika story kama hizo. Utasikia tu kwamba moyo wako hautaki. Utasikia tu kwamba hapa mahali sio mahali pangu. Ukiwa Mkristo kuna mahali ambapo huwezi enda. Unaweza pita mahali wewe kama Mkristo umebeba Roho Mtakatifu ndani yako, umebeba moto ndani yako. Unapopita mahali unapata ya kwamba hapa mahali hapafai. Unasikia anga yapo mahali imegeuka. Hiyo ina maana kwamba umejaa Yesu, umejaa Roho Mtakatifu, umejaa nguvu ya Bwana ndani yako. Lakini ukipita tu maisha yako ikuwe ni normal every time. Ukipita hapo unapata maisha ni normal. Ukienda huko unapata maisha ni normal. Jua uko na kasoro ndani yako. Ukiwa unaishi hapa duniani unapata ya kwamba hujawahi kuaswa. Unaishi hapa duniani unajipata ya kwamba hauna kitu chochote ambacho kinakusumbua kwa maisha yako, kila kitu inaenda sawa. Jua ya kwamba uko na shida. Kwa sababu ukiwa na Yesu lazima kuna vita ambazo utapigwa nazo. Ukiwa na huyu baba kuna vitu ambavyo utapitia. Ukiwa umembeba Mungu kuna mambo ambayo utapitia katika ndoa, kazini, marafiki watakutenga. Sio marafiki wote ambao utakuwa nao. Utatengwa na watu wengi sana. Lakini ukiwa wewe ni rafiki ya kila mtu unajipata tu hapa hivi umeingia, huku kwingine umeingia umekubalika, umeenda wapi umeingia umekubalika. Maombi kianza hauko mahali hapo, unapata ya kwamba na kitu ambacho hakiko ndani yako.
Ukitaka kujua umebeba Mungu, angalia kwanza ground yako iko aje. Angalia kwanza watu ambao wanakuja kwako ni watu wa gani. Kwa sababu unapobeba Mungu, kuna watu ambao hata ukitembea nao watajitenga, watatoka tu kwa maisha yako. Mimi kuna rafiki mmoja nilikuwa natembea na yeye siku moja. Na mimi sikukuwa nimeokoka, hapana. Nilikuwa tu normal, kawaida tu. Lakini ile wakati tulikuwa tunashinda tukitembea na yeye siku moja, nikamwambia kwamba, akaniambia na Millicent unapenda kwenda kanisani sana. Nikamwambia mimi Jumapili siwezi nikuta nikiwa kwa nyumba, siwezi kaa. Sasa kuambia hivyo huyo rafiki yangu akaniambia basi wewe ni mtu different. Ilikuwa inafika mahali huyo rafiki yangu alikuwa mlevi sana, alikuwa anapenda kwenda kwa klabu. Ikifika wakati wa kwenda kwa klabu atakuja na mimi, ataniambia. Lakini kuna wale ambao ataambia. Ikifika ni mahali pa kufanya vitu mbaya, huyo rafiki hataniambia kwa twende mahali fulani tufanye kitu fulani. Lakini utakuta ameenda kuambia mtu fulani. Utakuta huyu mtu alikuwa anapenda sana kutoa mimba. Lakini ungekuta akiniita akiniambia nipeleke hospitali fulani tutoe na wewe mimba. Hapana. Alikuwa akichoose na choose mtu mwingine different. Lakini ilikuwa inafika siku ya kwenda kanisani, ananiambia kwamba hiyo siku atakuja nilokita, ananiambia kwamba mimi natamani kwamba nini Jumapili twende na wewe kanisani. Haleluya. Hiyo ilikuwa na maana gani? Hata kama sijaokoka, hata kama sioko sana kwa Mungu, lakini kuna kile kitu ambacho kiko ndani yangu, ambacho Mungu ameweka ndani yangu, ambacho kinafanya kazi. Na unapokuwa na Mungu ndani yako, kuna marafiki ambao wanajitenga. Kuna vitu ambavyo vinatoka ndani yako. Kuna wale ambao hata wakitembea wanaona ya kwamba wewe sio ligi yao. Kwa sababu gani? Ligi yao ni ile ligi ya uchafu. Lakini kuna ile kitu ambayo umebeba, hiyo spirit inapigana sana na spirit zao. Zinakosa kuelewana. Hiyo ina maana ya kwamba umebeba Roho Mtakatifu ama umebeba Mungu ndani yako. Haleluya. Unaangalia background yako, niko kwa background gani? Hao watu ambao unatembea nao ni watu wa aina gani? Je, ni walevi? Ni watu ambao wanapenda Mungu? Ukipata ya kwamba kuna watu ambao unatembea nao, nao watu wanapenda Mungu, jua kwamba ile roho ambayo iko ndani yako ni roho ambayo ni ya Mungu, bali sio roho ya dunia. Lakini ukipata ya kwamba unatembea na watu, nao watu ni walevi, unatembea na hao watu, nao watu ni malaya, unatembea na hao watu wanaenda kwa waganga, jua ya kwamba hiyo nafsi yako iko na shida. Is either nguvu ya Mungu ni chache, ya shetani ndio iko na nguvu ndani yako. Haleluya. Unajipata kwamba unaenda kanisani, lakini ukishatoka kanisani, ukikanyaga nje, unapatana wale marafiki ambao unatembea nao sio marafiki ambao ni wa kikanisa. Unapata kwamba wale rafiki ambao unatembea nao sio marafiki ambao wanaelekezwa na Mungu. Jua ya kwamba hapo kuna shida. Lazima ujifunze kutembea katika njia za Bwana. Lazima ujifunze kutembea katika lineage ya Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Hapo ndipo utajua ya kwamba Roho Mtakatifu ako ndani yangu. Haleluya. Usikuwe tuko mahali wewe tu umekaa tu unangoja tu. Hapana. Tafuta pale mahali ambapo kuna Roho wa Mungu. Wakati ambapo maisha yamekufikisha chini, wakati ambapo unapata ya kwamba hii life siwezi endelea, mambo yangu hayaendi, siwezi nikasonga bila hii. Jua jinsi ya kurudi kwa Mungu. Jua jinsi ya kusolve relationship yako na kumake relationship yako na Mungu. Si ati ukosee, umeanguka, maisha imekuwa magumu, unaanza kusema ya kwamba wacha tu nirudi nyuma niende. Hapana. Jua kuendelea mbele. Jua kusonga mbele na Mungu. Usijue kujitenga. Usijue kurudi nyuma. Maana unaporudi nyuma, kuna maroho ambazo ziko hapo nyuma yako zinangoja sana urudi ili zikukamate. Na ukiwa kwa Ukristo alafu upate kuna venye unatoka kwa Ukristo, hizo roho ambazo ziko hapo nyuma yako zikisha kukukamata, unapata kurudi tena kwa Ukristo inakuwa ni kazi ngumu. Haleluya. Kwa sababu ndio maana unaona watu wengi sana, unapata huyu mtu alikuwa ameokoka, huyu mtu alikuwa nabii mkubwa, huyu mtu alikuwa muombezi, lakini huyo mtu anapoanguka akose mtu wa kumshikilia, akose mtu wa kumrudisha kwa Mungu, akose ule mtu wa kummenta, unapata huyo mtu anaingia katika matatizo mengi sana, kwa sababu hiyo chance ambayo walikuwa wamengoja, maadui walikuwa wamengoja washaipata. Na huyo mtu wa Mungu anavyoanguka hivyo, unapata ya kama alikuwa na ile weakness ya ulevi, weakness ya ulevi inapanda juu. Kama alikuwa na weakness ya umalaya, inaendelea inapanda juu. Kama alikuwa na weakness ya wizi, wizi inaendelea inapanda juu. Unapata kwamba marafiki ambao unaunganika nao ni wa ile ligi ambayo ulikuwa unapenda, ni wa weakness yako. Ndio maana unasikia Mungu anakuambia kwamba tubu kila mara, ombeni kila mara, tubuni kila mara, ili msijikute katika majaribu. Wewe unaanguka siku mbili tatu unakosa kuja kanisa, unaanza kusema hata heri maisha ya dunia. Unaachana na Mungu kabisa. Unaamua wacha katika maisha ya dunia. Na wacha nikwambie, unaporudi katika maisha ya dunia, unapata kuna wale watu ambao walikuwa wamekukwaza. Alafu shetani anakuanga mzuri sana. Anakuanga mzuri. Venye tu unaachanga hivi, anajua kwamba wewe unapenda wizi. Wale marafiki ambao anakuunganisha nao ni wezi. Mnakaa nao hivi unafikiria tu, anakuambia wacha tufanye kitu fulani. Ama unapata kwamba wewe ulikuwa wa mtu fulani malaya, tuseme for example. Ukisha step back, unaanza kukutana na wasichana warembo warembo, unaanza kukutana na wanaume warembo wa handsome. Hiyo spirit inaanza kumeet. Ile spirit ambayo ulikuwa umetenga hutaki ikukute, unapata sasa imeshaanza kuinuka. Na ukishaingia katika hiyo line, unapata unaingia kwa hiyo line na unaingia kabisa, itakuwa ngumu. Haleluya. Na ndio maana unaambiwa kwamba unapoanguka usikae hapo chini. Unapojikwaa usikae hapo chini. Jua namna ya kutoka. Jua namna ya kurudi tena mbele za Bwana. Usifiche uso wako mbele za Bwana. Jua ile jinsi ya kwenda mbele za Bwana na kuambia Mungu kwamba nisamehe, nimefanya hivi. Mungu anakuanga tayari kukusamehe. Sisi ndio hatujui. Mungu anakuanga very ready kutusamehe sisi. Lakini unaangalia weakness yako, unapata ya kwamba umejikuta katika mtego. Tuseme labda ulikuwa unalewa. Unafika mahali unakokona fulani, unapata umepewa pombe. Unakunywa. Ukishakunywa hivyo, unakaa chini unasema kwamba nimekunywa, Mungu anataka niona aje? Wacha nifanye nini? Rudi kanisa. Unapojikuta katika hiyo situation, hiyo ni weakness ambayo uko nayo. Weakness yako isifanye ukose kurudi mbele za Bwana. Wewe ulikuwa mwizi, hatukatai. Hiyo ndio weakness yako. Isifanye ukose kwenda kanisani. Wewe ulikuwa malaya, umejikuta katika situation, umedanganyiliwa, umeambiwa na mtu yeyote ati kuja tufanye kitu fulani. Umejikuta hujui. Usiku hiyo kitu isikukule. Kuwa mwepesi wa kurudi, mwambie Mungu nisamehe na uniondolee hii kitu. Haleluya. Kwa sababu kuna zingine wazitoki. Kuna maro zingine wazitoki. Mungu aliacha hapo purposely wewe uwe na uwezo wa kukuja nini mbele yake. Kwa sababu anatuambia kwamba yeye ako tayari kutusamehe. Ako tayari kuturudisha tena. Ako tayari kukubali tena. Lakini sisi kama wanadamu unajikuta tunarudi nyuma. Unafanya dhambi alafu unajihukumu, alafu unakaa nyuma unasema ya kwamba mimi sistahili. Kama vile Isaya alijirudisha nyuma akasema ya kwamba yeye amejaa dhambi, yeye hafai, ni mdomo wake ni mchafu. Akaanza kujihukumu mbele za Bwana. Lakini unapoacha hiyo mawazo huko nyuma, unafanya hata shetani mwenyewe anachanganyikiwa. Kwa sababu hiyo shetani amefanya ufanye hiyo kitu ili ukuwe confused kwa Mungu, ili uonekane wewe uko na madoadoa kwa Mungu. Lakini unapofanya kitu na unagutuka, unaambia Mungu kwamba nisamehe. Natamani sana nikatembee na wewe. Natamani sana nikakue na wewe. Natamani sana ukaniongoze. Natamani sana hii kitu itoke katika maisha yangu. Utapata Mungu anakupatia nguvu ya kutoka pole pole. Lakini unapata wengine wanatoka. Umefanya dhambi ama umekosea kanisani, unatoka kabisa, unaenda unakaa nyumbani miezi 3, miezi 4, mwaka mzima umekaa nyumbani. Alafu baadaye unakuja after 1 year unakuja kanisani. Wenzako walishaendelea. Labda mlifanya kitu na huyo mwenzako. Huyo mwenzako alishaendelea, alishaenda. Yeye amekuacha katika hiyo matatizo, tena wewe ukuje uanze tena upya. Lakini ukiwa na ile wepesi ya kurudi kwa Mungu, ukiwa na ile wepesi ya kusema kwamba Baba nisamehe, Utapata ukiwa na wepesi wa kurudi mbele za Bwana kila wakati. Lakini ukiwa na uzito wa kurudi mbele za Mungu, unapata kuna zile midomo ambazo ziko nyuma, kuna ile mikono ambayo iko nyuma inangoja tu uanguke rudi ikuchukue. Shetani anatafuta wafuasi usiku na mchana. Hajawahi kosa kutafuta, anatafuta kila wakati, kila mara, kila dakika. Shetani anatafuta wafuasi. Kwa unapoanguka, kwanza sisi ambao tuko katika huduma, sisi ambao ni waombezi zaidi, unapata shetani amepanua midomo, agents wamejaa kila mahali, ni kwa sababu ya wewe kuanguka. Haleluya. Unapata ndoto ambazo unaota ni za kishetani tu, unapata wamekuletea vikwazo, vitu tu mbaya mbaya ili wewe uishi. Ni ngumu sana upate shetani ameattack watu ambao wako kwake, ni ngumu sana. Huyu Levi sana, unaona tu Levi iko sawa, yeye analewa tu na hata hajihukumu, lakini wewe ndio ujaribu. Wacha hata kulewa, jaribu tu ingie katika klabu na uko na roho wa Mungu ndani yako. Unadhani utakuwa na amani? Huwezi kuwa na amani. Enda uingie penye wasichana wanajiuza. Enda usimame hapo hata dakika 5 uone kama utakuwa na amani. Huwezi. Ni kwa sababu kuna kitu ndani yako ambayo inakataa. Kuna inakataa. Haitaki uwe mahali hapo. Roho Mtakatifu anapenda sana akiwa mahali pake mara mingi. Wale waombezi ambao kuomba. Kama unapenda kuomba, lazima ukuwe na time yako na Roho Mtakatifu. Lazima ukuwe na time yako na Mungu. Sio tu kila mara uko kwa mshene. Ukitoka kugrow, unataka sana kugrow, unatamani ukuwe kama mtumishi. Lazima ujue kujitenga. Lazima ujue kumeditate. Nitafanya aje ili niende kwa Mungu? Nitafanya aje ili nipate hii kitu fulani? Ukitaka kufanikiwa kwa hii maisha, tamani sana vitu vya wapi? Vya mbinguni. Usiwahi tamani vitu za duniani. Ukitaka sana kusucceed, tamani sana vitu vya kimbingu. Ukikaa mahali hapo uko peke yako, meditate. Ambia Mungu, nitakupata vipi? Kuna kitu fulani natamani nikawe nabii. Nifanye vipi ili nikawe nabii? Natamani sana nikawe kama mtu fulani muombezi. Nifanye vipi ili nikuwe kama mtu kama huyo? Lakini unapata ya kwamba kuna wakati inafika wewe ni Mkristo, wewe ni muombezi, uko tu mahali tu kila wakati uko mshene. The whole day umeshinda ukiongea story, kupiga story ambazo hazikusaidii. Hallelujah. The whole day umeshinda kwa mdomo ambaye haikusaidii. Haujatenga hata muda wa Mungu. Haujatenga hata nafasi ya Bwana. Unataka ukue kama mtu fulani, utakuwa vipi? Lazima tulani kutenga nafsi zetu mbele za Bwana. Lazima tulani jinsi ya kwenda mbele za Bwana. Lazima tulani ni masaa gani ambayo inafaa tuende mbele za Bwana. Unapata kama Waislamu, Muislamu hata akue ako wapi na masaa yake ya maombi imefika, utapata amepiga magoti. Utafanya nini? Hata upige nduru, utapiga nduru hapo, upige kelele hapo, lakini yeye ata make sure ameomba na amemaliza na ameenda. Haleluya. Lakini sisi Wakristo hatuna muda wa kutenga wa kumwomba Mungu. Hatuna muda wa kujirudisha mbele za Bwana. Wengi wetu hatuna muda. Muda ambao tuko nao ni ule tu wa kukuja kanisani. Inafaa ujue ya kwamba kuna ule muda ambao unafaa kuwe nao wa kuomba. Kuna ile muda ambao unafaa kuwe nao wa kuambia Mungu nisamee. Sio usiku tu, hapana. Tenga siku moja useme kwamba hii siku moja sio siku ya kazi. Kuna masaa ambayo inafaa ifike niende mbele za Bwana, nitenge tu muda kwa Mungu. Utapata Mungu anakuinua. Unapata Mungu anakupeleka katika level different different ambao huko unatarajia. Utashtuka watu wakisema huyu amekuwa aje? Amefika aje katika hiyo level? Kumbe ni wewe umejitenga. Na ukishajitenga usikuwe ule mwepesi wa kuambia watu wa kwamba hii ni siku yangu ya kuomba. Hapana. Haustahili. Ukiwa na muda wako kuomba, acha kuwe wewe na Mungu. Mungu anapenda sana ule mtu ambaye ana siri na yeye. Ukiwa na siri na Mungu, unapata anakuinua katika njia different, alafu wengine wanaanza kujiuliza alifanya nini? Kumbe wewe ndio unajua siri yako na Mungu ni gani. Kila Mkristo lazima ukuwe na siri na Mungu. Kama hauna siri na Mungu, basi wewe jua uko na shida. Kama hauna wakati na Mungu, jua kwamba uko na shida. Mkristo lazima utenge wakati wako na Mungu.
Ujue kwamba hii wakati ni wakati ya kumwomba msamaha. Hii wakati na wakati wa kuomba msamaha ni wa kuomba msamaha. Unajua sisi huwa tunakosea sana kama Wakristo. Unapata umekosea Mungu, umetoka kule, unajua tu kwamba umekosea. Lakini unapofika madhabahuni ama unapofika katika ile kona yako ya kuomba, mahali pako specific pa kuomba, badala uombe msamaha, unaomba msamaha dakika mbili, unaanza kuambia Mungu nipe. Nataka unipe hii. Sina gari, sina chakula, sijalipa rent. Mungu atakujibu maombi. Let me tell you, ukitaka tu kukua karibu na Mungu, be specific. Jua ya kwamba ninaenda kufanya hii kitu. For example, sema umetoka hapa, unaenda kutafuta kazi fulani. Umeenda umepata boss. Na hiyo mahali ambapo huyo boss yako kazi yake ni ya jikoni. Unaona? Anafanya kazi ya jikoni, kazi ya huyo boss. Alafu wewe umetoka unataka akupatie kazi gani? Kazi labda ya kufanya kwa ofisi, ya kuandika maripoti. Atakupeaje hiyo kazi na yeye anapeana kazi fulani? Yeye anataka, yeye kitu yenye anataka umuombe ni kitu fulani na unajua. Alafu wewe unakuja hapo, Mungu ametegemea, amekungoja umuombe kitu ambacho anajua ni kitu fulani. Mungu amejua, Mungu amesema ya kwamba yeye anajua kila kitu. In 2 minutes anajua nini itafanyika hapo mbele. Si ati hajui. Lakini sasa anangoja ukuje ufanye hiyo kitu ambayo imekuleta. Amengoja ukuje uombe msamaha kwa sababu ameshaona umeanguka, na Mungu anatarajia ukikuta utafanya nini? Utaomba msamaha. Lakini wewe umeshafika mbele za Bwana, kitu ya kwanza umeanza kufikiria nataka nini? Chakula sina. Ushasahau nini? Ushasahau umeshafanya dhambi. Umeshasahau vitu vingi sana. Na unasema nataka chakula. Hujatubu. Aya, school fees imekuleta kwa Mungu. Mungu leo nataka school fees. Do you know ukirepeat prayers inafanyanga upate kitu haraka sana? For example, Daudi alikuwa analala chini. Nini ilikuwa kumpeleka kulala chini? Kuomba msamaha. Angeomba msamaha kuanzia asubuhi mpaka jioni, na hiyo msamaha Mungu alikuwa anaikubali. Na alikuwa mkosefu kabisa, lakini Mungu alisema kwamba anampenda. Kwa nini alikuwa anampenda? Kwa sababu yeye alikuwa na kitu specific ambayo alikuwa anaenda kuomba. Yesu Kristo ile wakati ambaye ilifika, akapiga magoti usiku akasema kwamba Mungu niondolee kikombe. Aliomba hiyo maombi kwa muda sana, kwa sababu Yesu alijua kwamba kitu ambacho nahitaji kwa Mungu ni kuondolewa nini? Hiki kikombe. Lakini unapata watu kama sisi tumefanya dhambi, badala uende uambie Mungu, Mungu nisamehe. Tenga hata masaa matatu, hata masaa mawili, ambia tu Mungu nisamehe. Mungu nisamehe. Mungu naomba nisamehe, nimefanya kitu mbaya. Nisamehe, uone kama atakusamehe. Kuomba mali tunaomba haraka sana. Unapata maombi ya 30 minutes, tushaomba mali, tushaomba gari, tushaomba chakula, tushaomba school fees, tushaomba bwana mzuri. 30 minutes hata haijaisha. Hizo vitu zote mpaka Mungu anajiuliza, na hii bado iko mbali, sasa nimpe gani? Anachanganyikiwa, anasema wacha nione ile ambaye anataka kabisa. Ukikuja tena mara ya pili maombi, tena bado unaomba tu zile vitu. Omba kitu mpaka uone Mungu amekupatia. Mimi nakumbuka katika nyumba yangu nilikuwa nikipiga, kuna ile wakati nilikuwa nikiomba naombea watu. Lakini kuna ule muda ambao nilikuwa nikipiga magoti kwa kona fulani, naambia Mungu nahitaji furnitures kwa nyumba yangu. Sina furnitures kwa nyumba. Nashika hiyo wakati ningeshika viti karibu 30 minutes, nikiambia Mungu nipe tu hii viti. Naomba tu nipe viti mzuri kwa nyumba. Naomba tu nipe kitu mzuri kwa hii nyumba. Na Mungu alitimiza. Ni kwa sababu nini? Aliona nasisitiza kabisa nataka hiyo kitu. Nilisisitiza sana nasema nataka hiyo kitu. Sio tu ni leo namuomba namwambia kwamba Mungu nataka viti. Hajanipea viti zenyewe. Hiyo masaa ingine nimemwambia Mungu sasa nataka gari. Sasa atanipea gari. Lazima utangulie na ile kitu ambayo unahitaji kwanza. Unahitaji viti. Mungu nataka hizi viti. Unahitaji kujazwa na Roho. Unahitaji kukuwa na ufunuo tofauti tofauti. Mungu nijaze na Roho. Naomba unijaze na Roho. Utapata Mungu anakujaza. Ukitapata umejazwa na huyo Roho, kwa sababu amesema ya kwamba akikupatia huwa atoi. Akifungua mlango hatafunga. Na hakuna yeyote ambaye anaweza funga. So ukianza tuseme for example umeomba, Ushaomba nyumba, unataka nyumba mzuri, uko kwa rentals. Haya, anakupea nyumba, nyumba yenyewe haina vitu. Anakupatia gari, mafuta juu utatoa wapi? Hauna kazi. Ashafungua milango za gari, yes. Anza kuomba mafuta tena. Lazima uombe main thing. Hii kitu nataka kitu gani? Nataka kazi. Hii kazi nikishapata, ninunue ndani gari. Kupitia hii kazi nikuwe na uwezo ya kununua mafuta nikiweka kwa hii gari. Nataka mtoto. Nitafanya hivi vipi ili nipate mtoto? Lazima nitangulie na kutaka mume. Sitatangulia kuomba mtoto kwanza. Kwani mtoto atakuja kwa hewa? Lazima utangulie kuambia Mungu kwamba nataka mume. Ukishapata mume, ambia Mungu kwanza kwamba nataka sasa mtoto. Haleluya. Si tuanze kuomba mtoto na ile hali hauna mume. Unataka kupata mtoto na mume wa wenyewe ama na watu wa gani? Lazima tuwe kina kila ambacho tunaomba mbele za Bwana. Lazima uwe kina kila ambacho unataka kwa Mungu. Lazima uwe kina kila ambacho umeenda kufanya. Usiende tu kwa sababu unaenda. Wengi huwa tunakosea kwenda mbele za Bwana. Tunaenda tu kwa sababu tunaenda. Umeambiwa enda uombe. Key yako ya prayer ni gani? Umeingia kwa maombi, unaomba kwa sababu gani? Unajiuliza tu, sasa nimeingia kwa maombi, naingia kufanya nini? Aya, wewe umetoka nyumbani, umekuja hapa, umekuja maombi, unataka Mungu akufanyie nini? Mungu anajua mahitaji yako yote. Lakini kuna ile kitu ya kwanza ambayo unahitaji sana Mungu akufanyie. Ni kitu gani ambayo unataka Mungu akufanyie? Lazima ukuwe na hiyo kitu katika akili yako. Ujue kwamba kwa sababu leo utaomba, sasa hiyo siku nyingine ukuje tena kwa maombi, ile siku nyingine ukuje kwa maombi. Lazima hizo siku ambazo unakuja kwa maombi ujue unakuja kuomba nini. Sio tu kuje parapara unaomba tu kwa sababu wengine wanaomba. Hapana. Jua nataka kitu fulani. Mungu, kuna kitu ambayo nimefinyiliwa mahali. Kuna kitu ambacho nahitaji. Acha nikwambie, hata kama utaomba hiyo ombi katika mwezi 2 ama 3, lakini make sure Mungu ametimiza. Amen. Usiruke kwa maombi ukienda kwa hii na hii. Hujajibiwa maombi ya kwanza, hujajibiwa ya pili. We imagine umeomba hiyo mwaka mzima, hujajibiwa ombi hata moja. Jiulize shida iko wapi? Hujawahi jibiwa hata ombi hata moja. Ni kwa nini? Yesu Kristo akiomba, yeye aliomba kwamba niondolee tu kikombe Baba. Niondolee kikombe Baba. Daudi alipoomba alikuwa anaomba ya kwamba Mungu wangu nisamehe. Nimefanya dhambi nisamehe. Nitetee Mungu nisamehe. Nikubali tu mbele zako. Anaomba hiyo ombi. Lakini sisi Wakristo tunabaki pale pale. Tunabaki mahali pamoja. Kwa nini? Umekuja, umekumbuka ya kwamba ulikosewa na bwana wako, unaanza kulia. Umekosewa na boyfriend, unaanza kulia. Kazi imenini? Imeanguka, unaanza kulia. Hali ulikuwa umekuja kuambia Mungu asante. Ushasahau asante ambayo umekuja kuambia Mungu, ushakumbuka kuna vitu zinafanyika nyuma, unaanza kulia. Kwanza shetani anajua kukumbusha. Anakukumbusha, anakuambia kumbuka venye ulifanya kitu fulani. Unajaribu kusema, hey, Mungu nisamee. Unaona, anakukumbusha. Anakukumbusha ama unaambia Mungu asante umenitoa kwa kitu fulani. Shetani anakuja na kukumbusha. Anasema ulifanya na ulifanya. So unatoka kwa maombi hata kusema asante uwezi. Unatoka kwa maombi ya asante ya shukrani, unaanza maombi ya kutubu. Unapata uko confused. Lakini ukiwa Mkristo ambaye anahitaji Mungu, Mkristo ambaye anajua kwa Mungu kwa lengo fulani. Naenda leo kwa Mungu kuhitaji kitu fulani. Yaani fanya kitu tofauti. Tufanye kitu tofauti. Ambia Mungu leo nitakuomba mpaka nipokee. Nitarudia kitu moja mpaka nipokee. Nilikuwa naambia kwanza nikikuja kwa hii kanisa waniprofesaia waniambia kwamba Pastor Millicent utapata kitu fulani. Nikienda kwa hiyo nyumba, hiyo maombi lazima. Lazima nitaambia Mungu, kumbuka ulisema kwa kanisa nawe si muongo. Kumbuka uliprofesa. Wacha nikwambie, hata mimi nikuja nikwambie utapokea kitu fulani. Imeshaandikwa mbinguni. Unajua watu wengine wetu unasikianga nimekuambia unapokea mume mzuri wa gari, unaanza kusema pastor huyo haizi ona. Huyo haonangi kitu. Hapo ndio sisi hupotea. Lakini nimesimama katika haya madhabahu na kuambia kwamba Mungu amenionyesha kupokea kitu fulani.
Fulani. Mungu amenionyesha unaenda kupokea kitu fulani, alafu unapuuza. Hiyo kitu inakuja kwa anga. Nikisema tu hivyo, ujue hiyo kitu ishakuja wapi. So inamaanisha wewe utaichukulia aje? Wewe unakumbuka kweli hiyo kitu iko kwa anga, unajua kweli iko. Shasema, mimi nilikuwa naambia watu wengi wameprophesy hapa sana. Wanaambia mume wangu utapokea hii, kwa mtu mkubwa utafanya kitu fulani. Na hiyo maombi yote, ile prophecy yote nimeona. Na ndio maana mimi nawatia nguvu. Usikuwe tu na prophecy. Hata kweni mtoto ametumwa hapa kuja kuambia kwamba nimeona kitu fulani. Mungu anafanya kazi kwa mtu yeyote. Usione mtu amevaa suti ndio akwambia ati Mungu amesema alafu ndio unaamini. Anafanya kazi kwa mtu yeyote. Mimi nakumbuka kuna wakati nilikutana na mwenda wazimu. Tukaongea na yeye. Kwanza nilikuwa nakuja kuosha madhabahu. Nilikuwa nimebeba mtoto kwa mgongo. Akasimama, so mimi najua ni mtu normal. Na mimi kama tukaanza kupiga story na yeye. Tukapiga, sasa watu nashinda, watu wananiangalia nini? Na tukapiga story ya kimbingu tu kabisa. Sasa kumaliza kuongea ndio nikakumbuka. Ndio watu wakacheka wakasema, kwani pia umekuwa mwenda wazimu? So unajua mimi sikujua ni mwenda wazimu. Nilijua ni mwenda wazimu baada ashatoka ashaenda. Lakini nilifurahi kwa sababu nilibeba message. Na hiyo kitu ambayo huyo mwenda wazimu aliniambia ilikuja ikapass, ikatimia. Hiyo wakati sikuwa nahubiri. Sikuwa nishaijua hata kuhubiri, simama kwa madhabahu. Lakini huyo mtu aliniambia kwamba wewe unakuwa mhubiri mkubwa sana. Utahubiria watu hata utashangaa. Nikakuja kwa hiyo ofisi, bishop alikuwa kwa ofisi, nikamwambia nimekutana na mwenda wazimu na amenitabiria. Akacheka pia akasema na uamini hivyo itakuwa venye amesema. Na hivyo nilikuja ikakuwa. Mara yangu ya kwanza kusimama kuhubiri, nilihubiri dakika 2 nikasema ni ngumu. Ya pili hivyo, ya tatu. Lakini nikajikuta nimefika mahali si miaka mingi, si ni hapa tu. Ikafika wakati na pick. So ukipata mtu amekwambia kitu, chukulia hiyo kitu kwa serious. Mtu amekwambia kwa maisha yangu kuna kitu fulani, maisha yako nimeona itaenda fulani. Kesho unaenda kupata kuna kitu ambacho unaenda kupokea. Omba, ambia Mungu umesema, na wewe sio muongo, neno lako lazima lipite. Na uache uone kama Mungu hatatenda basi. Kitu fulani utapata mambo yako yanaenda sawa. Mimi nilikuwa omba omba, nilikuwa naomba sana. Inafika masaa sasa sina anything. Nashindwa nitaomba nani 200 anipe nikule sapa. Nikaambianga Mungu nataka niishi maisha tena. Lakini Mungu alimake sure amenitoa. Wakuongea wanaongea lakini mimi na focus. Wakusema wanasema lakini mimi na focus. Ukisha focus kufocus, unaanza kufocus na mambo ya watu, utapata unaenda hivi. Leo uko kwa huyu pastor anakuambia kwamba atafanya kitu fulani. Umetoka kwa huyu umepata itimi. Umeangalia wale ambao wako powerful, ukienda ukienda. Hakuna pastor powerful hii dunia, wacha niwaambie tu kweli. Kila mtu ako katika level yake. Mimi niko katika level yangu. Kuna vitu ambazo naweza kupea ambazo bishop hawezi kupea. Kuna vitu bishop anaweza kupea ambazo mimi siwezi kupea. Kuna mtumishi mwingine anaweza kupea kitu ambacho huyu mwingine hawezi kupea. Kila mtu ako na level yake. Haleluya. Kingine ataomba. Maisha ambayo unataka kuishi si venye maisha ya huyu mwingine ataishi. Haleluya. Ukishajua kubeba hivyo vitu utaenda mbali. Lakini ukianza kubagua kwamba huyu hata akiniombea siamini. Wewe unaamini mtu ama unaamini Mungu? Unaamini Mungu. So ukijua kubeba Mungu ndani yako, ukijua kubeba mtumishi wa Mungu kwa ana Mungu ndani yake, naweza kukuita nikwambie, we kuja hubiri hapa. Hata kama utaongea maneno mangapi? Mawili. Itanijenga. Kuna kile kitu ambacho kitanijenga. Kulearn kuamka wakati ambapo tunaanguka. Tusiteleze tukabaki kule, tuache wenzetu wakienda. Alafu baadaye uanze kusema ningejua ningeenda na wao. Kila mtu ukosea. Kila mtu huanguka. Hakuna mtu hajaianguka ama wewe hujaianguka. Si watu wameanguka wengi sana. Mapastors wakubwa wameanguka miaka mingi, alafu baadaye wanarudi kwa ministry. Kwa tukilearn kurudi kwa Mungu, tukilearn kumuomba Bwana, tukilearn kwenda mbele za Bwana, utakuwa na hiyo wepesi wa kusikia sauti yake na kuelewa Mungu anataka uende njia gani.
Unapotulani unataka huyu Mungu, niende njia gani? Nimekosea hapa, nitatoka aje katika huu mtego? Nitatoka aje katika huu mlima? Nitatoka aje katika haya maji mengi? Unapojua tu jinsi ya kutoka, hapo ndipo utabeba Mungu na hakuna kitu chochote ambacho kitakutenganisha na yeye. Hakuna adui ambaye atakutenganisha na Mungu. Ukishajua kutoka, hakuna kitu kitakutenganisha na huyu Mungu. Siri ni kujua kutoka katika majaribu. Siri ni kujua kuamka tena. Siri ni kujua kusoma neno la Bwana. Siri ni kujua kuenenda mbele za Bwana. Usiende tu mbele za Bwana kwa sababu unaenda, hapana. Usiende tu kwa sababu unataka kuenda. Usiende ni kwa ajili ya kujipiga kifua. Mungu hapendi wale watu wa kujipiga kifua. Anapenda wale ambao wanakuja na roho ya kunyenyekea, roho ya kutii, roho ya kujua kwamba pale mahali ambapo naenda ni patakatifu.